Mama, mama, unaweza kunisikia? Amka. Nina kitu nataka kukuambia. Subiri kwanza, ngoja nikubonyeze kibofu kidogo uamke.
Kwa kweli sikutegemea kama kuna mtu anaweza kunifanya nivutiwe hivi ndani ya muda mfupi kiasi ya hiki. Kadri ninavyokusikia ndivyo ninavyozidi kuona una kitu cha kipekee sana.
Kweli umejua kuongea wewe. Hata sijui niseme nini maana umenifanya nicheke mwenyewe hapa.
Sauti yako inanipa amani na namna unavyoongea inanifanya nitamani nikujue zaidi kila dakika. Najua bado ni mwanzo, lakini moyo wangu tayari umeanza kukuona tofauti na wengine.
Ingawa bado ndio kwanza tunaongea, lakini maneno yako yamenigusa kwa namna fulani.
Na kama siku moja utanipa nafasi moyoni mwako, naamini nitakuwa mwanaume wa kukupenda kwa dhati. Naomba nikuoe.
Ila mapenzi si maneno matamu tu, nataka kuona ukweli wako pia. Kama kweli unamaanisha hayo yote, basi usibadilike. Huenda siku moja nikakubali kabisa uwe mume wangu.
Many months later.
Hongera sana kwa harusi yenu.
Asante sana mama.
Tunafurahi sana leo.
Hongera, hongera.
Siamini kama leo hii wewe ni wangu.
Amini usiamini, mimi ni wako sasa. Jiandae kukuganda kama ruba. Ochu, kuna kitu nataka kukuambia.
Kuna nini mke wangu?
Siku kadhaa sasa mwili wangu umebadilika. Nafikiri ni mimba.
Kweli? Siamini hichi ninachokisikia, nipo kwenye ndoto au? Naomba nitie kofi moja nihakikishe kama sioti.
Hapo vipi?
Ah, kweli umenipiga?
Baada ya miezi 8.
Mama, mama, unaweza kunisikia? Amka. Nina kitu nataka kukuambia. Subiri kwanza, ngoja nikubonyeze kibofu kidogo uamke.
Mama, nimekuamsha. Mama, nina jambo la kukuambia.
Lakini kabla ya yote, nataka kula supu ya kuku moto pamoja na soda baridi.
Supu ya kuku na soda?
Ndiyo.
Mume, tafadhali amka.
Ah, tena kuna nini usiku huu?
Nataka kula supu ya kuku moto na soda ya baridi.
Sasa usiku kama huu nitavipata wapi hivyo vitu? Haya yote ni ya nini sasa hivi?
Baba, anza kwenda barabarani haraka.
Hivyo ndivyo mtoto anavyotaka.
Baba, bado upo hapa. Mama, anza kula ili baba ondoke haraka.
Sawa basi, nitaenda kununua.
Fanya haraka baba.
Hii ni tamu sana.
Ndiyo mama, kula zaidi na soda yako ya baridi kabisa vile ninavyotaka.
Asubuhi mapema.
Baba, upo hapo? Sasa kwa kuwa mama amelala, unaweza kuniambia kwa nini ulitoka na mwanamke mwingine? Huyo si mama yangu.
Ha! Utatoka humo lini hasa?
Baba, hujajibu swali langu.
Basi ilikuwa makosa tu, haikuwa makusudi na haitatokea tena.
Vizuri sana. Baba, sasa unaweza kwenda jikoni ukampikie mama chakula, ana njaa.
Mimi niingie jikoni nifanye nini?
Ndiyo, kama hautaki sema. Nitamwambia mama akuagize meno ya simba, sasa sijui utaupata wapi.
Hii mimi naongea yenyewe, haya ndio madhara ya mimba za dawa. Sawa basi, naenda. Mbona mke wangu Fatuma alivyokuwa kuwa na mimba hakunisumbua hivi? Na mtoto wake hakuwa akiongea tumboni? Au ndo watoto wa madawa wanakuwa hivi?
Mama, unaona, nilikwambia itafanya kazi. Baba lazima aendelee kukusaidia kazi za nyumbani mpaka nitakapokuwa tayari kutoka.
Sawa, asante mwanangu.
Kama unataka muendelezo wa simulizi hii, like video hii, ni follow na ukomenti next. Nitapost muendelezo kama utakomenti next.